Dakika 90 kwa namna ambavyo umezitazama mnyama Simba, dakika 45 zilikuwa sare, lakini 45 zingine Ibenge kitendo cha kuingia mapumziko na kurudi, kuna kitu cha tofauti alikuja nacho.
Mimi sikuwahi kujua kama yule Ibenge katili namna hiyo, kwa sababu jana Ibenge hajui Kiswahili wala Kiingereza. Kwa hiyo jana kwenye press alisikia nikizungumza kwamba sisi ni underdog, akaniambia mtoto hana akili huyu, sisi ni wanyonge wa hii mechi, asema pumbavu zake, sisi tutaingia kama underdog fresh. Kwa hiyo kweli first half akaingiza watu, akawaambia tucheze comfortable, watu wakacheza comfortable kwa kuwaheshimu sana, kwa kuwaheshimu sana Simba, kwa sababu Simba hana timu mbaya. Ngapi hizo?
Mbili.
Ngapi huko?
Mbili.
Hiyo nguvu ya kuongea hivyo unatoa wapi?
Wanalaumiana Hashim.
Haya, na wewe umejisikiaje leo? Safi. Anasema eti uchukue mbili hapa. Anasema uchukue hapa, mtoto kautaka eh. Yamelia makofi. So nafikiri kumheshimu Singida kwenye mchezo uliopita na Simba kwenye mchezo wa leo ndo ambako kumetokea mechi nzuri. First half ilikuwa comfortable, second half mwalimu amefanya mabadiliko ambayo yamethibitisha ubora wake. We call it a day.
Anaitwa Jafet Kitambala Bola pamoja na
Jefte, Jefte, sema Jefte. Usiseme Jafeti.
Walimzungumza sana
Jafeti anapatikana Kimbangulile, Ukonga na Jeti. Huyo ni Jefte au Jefi.
kwamba anakosa magoli, wamepigwa.
Ngoja kwanza Zai nimweleweshe. Ngoja nimweleweshe.
Anaitwa nani?
Sio Jafari. Jefi au Jefte Ibwe Zaka za kazi Kitambala Bola.
Walimzungumza bana mechi na Singida, hamna striker pale, anakosa magoli. Wale wale wakamfanisha na Dube.
wakamfananisha mpaka na Dube.
Haya, leo teka lipo alipo. Ili ufanikiwe Tanzania unatakiwa upige hizi timu mbili. Piga kurwa, piga doto ili ufanikiwe hata kama hujacheza vizuri.
Mmeanza na nani?
Kwa hiyo lile ni teka refu lamba utamu kuanzia leo. Nimelipa hilo jina rasmi.
Kwamba mnavyosema mmelamba utamu kwamba kwa Simba.
Jamani, si yani wao mwenyewe alisema kuna watu watakuwa wanagawa utamu. Si yeye alisema. Sisi tumejilambia. Tumejilamba.
Kama kusema kwamba mna nyie ni underdog mbele ya Simba ilikuwa ni mtego au mlidhamiria kuingia kwa kuwaheshimu?
Hapana, sisi tukitoa utani wa mpira pembeni, hakuna mechi ambayo tumeingia tukiwa tunajua tunakwenda kuishinda hiyo mechi au kwa kumdharau mpinzani. Hakuna mechi ambayo tumewahi kwenda vizuri, pengine hatupati matokeo ambayo tunayataka, lakini tunacheza vizuri. Tunaingia tukiwa na comfort. Lakini niwaambieni ukweli kabisa, kama kuna timu naweza kupiga muda wowote saa yoyote hata saa 8 usiku kocha niwe mimi, Simba. Basi kama mtaki, basi kama mtaki.
Wanasema mmebahatika. Wanasema mmebahatika.
Na mimi naombea kocha abaki huyu mpaka tukutane tena. Huyu huyu wachezeni hivi.
Namtaka huyu.
Bana utamu.
Hashim Nasoro Saadun, man of the match. Man of the match Nasoro Saadun.
Man of the match Nasor Saaduni amestahili. Nasor Saaduni, njoo waambie wana Simba wenzio wasikie.
Hashim Ibo ila kubali. Mimi nasemaje kiongozi?
Subiri hapa Kwa mfano kati ya Himid Mao na Nasoro Saaduni, nani anakuwa man of the match?
Kwa leo mimi nataka Himid Mao kwa man of the match.
Aha. Kwa hiyo sasa rasmi tuna declare kwamba Nasoro Saaduni ni man of the match officially. Lakini People's MVP wa match, People's Choice MVP wa match ni Himid Mao Mkami.
Watu hawajajua.
Dakika 90 kwa namna ambavyo umezitazama mnyama Simba, dakika 45 zilikuwa sare, lakini 45 zingine Ibenge kitendo cha kuingia mapumziko na kurudi, kuna kitu cha tofauti alikuja nacho.
Mimi sikuwahi kujua kama yule Ibenge katili namna hiyo, kwa sababu jana Ibenge hajui Kiswahili wala Kiingereza. Kwa hiyo jana kwenye press alisikia nikizungumza kwamba sisi ni underdog, akaniambia mtoto hana akili huyu, sisi ni wanyonge wa hii mechi, asema pumbavu zake, sisi tutaingia kama underdog fresh. Kwa hiyo kweli first half akaingiza watu, akawaambia tucheze comfortable, watu wakacheza comfortable kwa kuwaheshimu sana, kwa kuwaheshimu sana Simba, kwa sababu Simba hana timu mbaya. Ngapi hizo?
Mbili.
Ngapi huko?
Mbili.
Hiyo nguvu ya kuongea hivyo unatoa wapi?
Wanalaumiana Hashim.
Haya, na wewe umejisikiaje leo? Safi. Anasema eti uchukue mbili hapa. Anasema uchukue hapa, mtoto kautaka eh. Yamelia makofi. So nafikiri kumheshimu Singida kwenye mchezo uliopita na Simba kwenye mchezo wa leo ndo ambako kumetokea mechi nzuri. First half ilikuwa comfortable, second half mwalimu amefanya mabadiliko ambayo yamethibitisha ubora wake. We call it a day.
Anaitwa Jafet Kitambala Bola pamoja na
Jefte, Jefte, sema Jefte. Usiseme Jafeti, Jafeti anapatikana Kimbangulile, Ukonga na Jeti.
Kwamba anakosa magoli,
Huyo ni Jefte au Jefi. Ngoja kwanza Zai nimweleweshe, ngoja nimweleweshe.
Anaitwa nani?
Sio Jafari. Jefi au Jefte Ibwe Zaka za kazi Kitambala Bola.
Walimzungumza bana mechi na Singida, hamna striker pale anakosa magoli. Wale Wakamfananisha na Dube.
mpaka na Dube.
Haya, leo teka lipo alipo. Ili ufanikiwe Tanzania unatakiwa upige hizi timu mbili. Piga kurwa, piga doto ili ufanikiwe hata kama hujacheza vizuri. Kwa hiyo lile ni teka refu la mbautamu kuanzia leo. Nimelipa hilo jina rasmi.
Kwamba mnavyosema mmelamba utamu kwamba kwa Simba.
Jamani, si yani wao mwenyewe alisema kuna watu watakuwa wanagawa utamu. Si yeye alisema. Sisi tumejilambia. Tumejilamba.
Kusema kwamba mna nyie ni underdog mbele ya Simba ilikuwa ni mtego au mlidhamiria kuingia kwa kuwaheshimu?
Hapana, sisi tukitoa utani wa mpira pembeni, hakuna mechi ambayo tumeingia tukiwa tunajua tunakwenda kuishinda hiyo mechi au kwa kumdharau mpinzani. Hakuna mechi ambayo tumewahi kwenda vizuri, pengine hatupati matokeo ambayo tunayataka, lakini tunacheza vizuri, tunaingia tukiwa na comfort. Lakini niwaambieni ukweli kabisa, kama kuna timu naweza kupiga muda wowote saa yoyote, hata saa 8 usiku kocha niwe mimi, Simba. Basi kama mtaki, basi kama mtaki, Mimi naombea kocha abaki huyu mpaka tukutane tena.
Wanasema mmebahati.
Huyu huyu wachezeni hivi.
Namtaka huyu.
Bana utamu.
Hashim, Nasoro Saadun, man of the match. Man of the match, Nasoro Saadun.
Man of the match Nasoro Saaduni amestahili. Nasoro Saaduni, njoo waambie wana Simba wenzio wasikie.
Nakubali.
Subiri hapa.
Nasemaje kiongozi?
Kwa mfano kati ya Himid Mao na Nasoro Saaduni, nani anakuwa man of the match?
Kwa leo mimi nataka Himid Mao kuwa man of the match.
Aha. Kwa hiyo sasa rasmi tuna declare kwamba Nasoro Saaduni ni man of the match officially. Lakini People's MVP wa match, People's Choice MVP wa match ni Himid Mao Mkami.
Watu hawajajua.